This is special for you.
Mi naamini we good kabisa kupitia Special for You TV na mi Jack Special kukusogezea habari hizi. Ndo jambo la msingi sana. Napenda nikusogezee haya mambo ili uweze kuyapata, kusikia. Yes, we are talking about issue ya nusu mkate. Kuna watu wengi ambao wameweza kuzungumzia kuhusiana na Rais William Samoei Ruto kuweza kusema kwamba mambo ya nusu mkate hakuna hapa. Kwa nini watu wengi wameweza kuizungumzia? Kuna watu wameizungumzia in negative way, kuna watu wameizungumzia in positive way. Nusu mkate inamaanisha kwamba serikali iliyopo madarakani iweze kuwachukua wale wa upande wa upinzani na kuweza kufanya nao kazi, kwamba mnagawana majukumu pia na wale wengine wanaweza kufanya. For example, serikali zilizopita tumeona Uhuru aliweza kufanya handshake na Raila Amolo Odinga, lakini pia tukaona Kibaki ilikuwa nusu mkate, Raila akawa waziri mkuu. So hiyo ndio tunaita nusu mkate. Lakini pia hata kuwachukua wale wapinzani na kuwaweka kwenye serikali, kusema labda mbunge fulani nimpe uwaziri ama nimpe nini, hiyo ni nusu mkate pia, kwa sababu tayari upinzani unakuwa na majukumu kwenye serikali. William Ruto amekataa jambo hilo hapo. Amesema hapana, haiwezekani. Najua ni video ya watu wengi wameweza kuitazama, lakini tunajikumbusha, tunaweza kuzungumza haya mambo kwa sababu ni jambo ambalo linahusu Wakenya wote, ni jambo ambalo linahusu nchi nzima, yani linahusu Kenya, halihusu tu labda Ruto na wapinzani au wachache. Lakini unajua kwa upande wa upinzani kuna raia, kwa upande wa serikali kuna raia. Kwa hiyo wote ni Wakenya na wote tunaangalia ni Kenya ni moja tu. So, hem tumsikilize kwanza William Ruto alichokizungumza hapa kuhusiana na issue hiyo ya mambo ya nusu.
I am happy to note that our competitors have said they will provide oversight of our government. And we welcome our competitors' assertion that they will take seriously their oversight role over our government. We believe that the efficiency of any government is also dependent on how much we are kept on our toes. So I want to tell our good friends on the other side of the political divide, welcome to your oversight role. We are ready to be accountable as a government, because that will make the people of Kenya get value for every commitment we make, every shilling we spend, and every plan we roll out. We have accepted that we are not going to appoint any member of the opposition into government because we want a vibrant opposition. We want an opposition that will keep government in check because we have nothing to hide and we want to run an accountable government. So we appreciate their role. We wish them well in their role, but we will play our role as effectively as we can. And members, I want to request you with all humility, please let us take the responsibility put on our shoulders by the people of Kenya seriously. I will keep consulting. When necessary at short notice, we will meet. We will have regular PGs so that we can all read from the same script and do the job for which the people of Kenya elected us.
Yes, najua kuna watu kama waliotoa negatives wametoa negatives zao, kuna wale waliotoa positive wametoa positive zao, but kwa upande wangu mimi naweza kusema William Ruto, he is right, yuko sawa, kwa sababu kitu kimoja nikwambie, unaposema kwamba serikalini pale uweze kuweka wapinzani waanze kufanya kazi, ni nani atakukosoa? Hakuna mtu atakaye kukosoa. Alafu kesho pia Ni nani tutamchagua? Tutamwamini nani? Kama yule ambaye alikuwa kwenye serikali na yeye hakuweza kufanya yale ambayo ni mazuri na yeye akafanya labda ni mabaya, tutamchagua tena? Tutamwamini vipi? Mi nadhani pia kile ambacho amekisema kwamba anataka serikali yake kwamba iweze kumulikwa. Kama kuna mtu anafanya vitu vibaya ama kuna kitu kibaya, basi wapinzani wafanye kazi yao ya kuweza kuikosoa serikali. Nadhani hiyo ni idea nzuri sana, ni jambo jema sana ambalo rais ameweza kulizungumza kwamba upinzani ubaki upinzani, ili bungeni kuwe na nguvu kubwa sana ambayo inaweza ikazungumza kwa nguvu sana, ambao kuweza kuamulika serikali ama wale watu wanaofanya kazi serikalini ambao wameharibu hapa na pale. Hicho ni kitu ambacho kikubwa sana mimi naweza kusema ambayo William Ruto ameweza kufikiria sana sana, sababu nchi inahitaji challenges. Sasa haziwezi kupatikana challenges kama serikali ni moja, watu wote ni wamoja. Sasa utatoa wapi? It's just like in Tanzania we see serikali imekuwa ni ya CCM moja tu peke yake, hakuna wapinzani mule ndani. Wapinzani wamechukuliwa tu, yani walishindwa, alafu wamechukuliwa wamewekwa bungeni, au si wapinzani au ni serikali. Na ndio maana baadhi ya vyama vya upinzani vikawavua wanachama wale ambao wamekubali kuwa wabunge katika bunge ambalo ni CCM tupu. Kwa hiyo likawavua kwa sababu hakuna kitu mule utakipinga. Unaonesha tu kama kuna ka challenge fulani unakaleta, lakini wewe mwenyewe unakula mshahara wao uko mule ndani. So ni kitu ambacho hakimake sense. So tuliweza kuona hapo jirani Tanzania, tukaona wakina Halima Mdee na wengineo, wakina Esther Bulaya, yani wale wanawake. Na pia Kenya hapa ikifanyika jambo kama hilo hapo, sioni kama kunakuwa na nguvu. Serikali inakuwa inafanya kile ambacho inakitaka. Wakisema tupitishe kitu fulani wanapiga tu tupitishe, lakini huku hata kama itapita, lakini itakuwa ni mjadala ambao ulifanyika mwaka 2027. Tukirudi kwa kampeni tena, watu wataweza kuzungumza, sisi tulikataa hiki kitu, nyie mkampa mtu fulani, mnyang'anyeni kwa sababu hafai. Lakini pia serikali inaweza ikatumia idea za wale ambao wanakuwa wanatoa mawazo yao ambao wapo upande wa negatives, wataonekana ni negatives. Unajua siku zote mtu anayekupinga akiwa upande mwingine anaonekana anaongea mawazo ambayo hayafai. So unaweza ukatumia yale mawazo ambayo yanaonekana yanafaa kwa upande ule ambao labda yataonekana negatives lakini ni positive. So yanaweza yakatumika na serikali ikasonga mbele. Lakini issue nyingine ni kuhusiana hiki alichokizungumza kuhusiana na watu kusave 200 kwenye NSSF, National Social Security Fund. Hicho kitu ambacho amekizungumza kwamba hiyo hai make sense, watu kusave 200 200 kwa mwaka una save 6,000. Of course kwa mtu wa hali ya chini inawezekana iko sawa kabisa, na ambacho amekizungumza labda kama amegusa kwa saidi zote walio chini na walio juu, mimi naona haipo sawa, lakini kwa wale walio chini hiyo ni sawa. Unajua kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake. Sasa kuna wale ambao kidogo mafanikio yao ni makubwa. Unajua zile pesa pia zinasaidia serikali kwa sababu zinaenda kufanyiwa biashara na lakini pesa yako inarudi pale inahifadhiwa. So mimi nadhani kama wangepandisha kiwango pia kwa wale wanaofanya kazi na pesa zao ni nyingi, wanaweza kupandishiwa kiwango ili wakasave zaidi, sababu mafao utakayokuja kuyapata si ya serikali, ni mafao ya kwako wewe na familia yako na watoto zako, hayahusiani na issue nyingine. So kupitia comment hapo chini, weka comment yako kama amezungumza vibaya ama amezungumza vizuri. Wewe weka comment yako hapo chini. Mimi naitwa J Special Jack Special kutokea Special 4 U TV. Kumbuka tumediscuss kuhusiana na Ruto kusema kwamba hataweka upinzani katika serikali yake, wapinzani wabaki wapinzani. Anataka serikali ambayo itafanya kazi kwa ufanisi, ikiogopa kwamba ijue kwamba kuna wapinzani na wale wapinzani watawamulika kwa wananchi, na mwaka 2027 ama 2032 hawatarudi tena. So hicho ni kitu kizuri ambacho ameweza kukifanya. So mimi niishie hapo, nasema asante sana. Be simple, be social, home of trends, Special 4 U TV.